Fikia hapa studio na mtazamaji, karibu katika wasaa wa dondoo za magazeti, na nikianza tu moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, maaskofu wapongeza karipio la NEC, wataka dini zisitumike kuombea watu kura, wamkana Gwajima kuwa msemaji wa maaskofu. Maalim Seif wazindua safari ya uraisi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Kuna habari picha inayomwonyesha mgombea wa uraisi kwa tiketi ya CCM akiwahutubia wananchi wa Bumbuli. Gazeti la Nipashe, Ukawa Tanganyika yaja. Kuna habari picha pia inayomwonyesha mgombea wa urais kwa kupitia chama cha wananchi CUF huko Zanzibar, Maalim Seif naye akihutubia wananchi katika uzinduzi wa kampeni ambazo Zanzibar zimeanza hiyo jana. Magufuli ataja mawaziri. Askofu Gwajima aibua hisia tofauti. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira, Sefu Lowassa waiteka Zanzibar, waahidi kuibuka na ushindi Oktoba 25 mwaka huu, asema Rais Kikwete amewasaidia kuanzishwa Ukawa. NEC atoa uamuzi rufaa za wabunge na madiwani, uchaguzi utafanyika kwa amani, asema Rais Kikwete. Magufuli nitabeba wawekezaji wasafi, ahidi neema ya kuinua sekta ya viwanda nchini. Gazeti la Mtanzania, sawasawa, Maalim Seif asema atashirikiana na Lowassa kuitisha upya bunge la katiba kurudisha maoni ya wananchi yaliyokusanywa na Jaji Warioba. Wapenda makalio makubwa hatarini. TFDA inasema wanaongeza makalio na matiti yanaweza kupata saratani ya ubongo. Mtoto wa hasira anusurika kuchoma moto Bunda. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Gazeti la Uhuru, Gwajima kitanzini, Diana Chilolo amtosa rasmi Lowassa. Viongozi wa dini wamshukia kama mwewe, atakiwa kueleza fedha anazowapa maaskofu. Sheikh Alhadi asema Askofu Gwajima hana maadili, serikali ichunguze katiba ya kanisa na usajili. Magufuli kuboresha maslahi ya majeshi, Ukawa wanaigiza asema Januari. Jambo Leo, mufti mpya wa Tanzania kupatikana leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Neema inakuja nayo ipo ukurasa wa 2. Maalim Seif azindua kampeni, ahidi uchimbaji wa mafuta. Raia anayedaiwa kufia polisi azikwa, kifo chake chazua utata, msako wa askari waanza kubaini wahusika. Na sasa tujielekeze katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa, De Gea subiri bahati Manchester United, Yanga yaja na staili mpya, Nigeria Cannavaro yondani kunipa ulaji. Kerr atoa onyo kali, atamba hakuna cha sare wala nini, ni vipigo tu, ahidi kuanza kutoa dozi kwa African Sports. Kocha Yanga amshangaza Emmanuel Adebayo. Top 10 Rooney na mastaa wengine wanaonyaka mshahara mnono. Kuna kibonzo hapa kinasema, kipa, kwa nini umefungwa magoli ya kizembe sana? Kwa sababu wanamjibu leo uwanjani hakuna mashabiki wa kike. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ninavyoishia katika awamu ya kwanza ya dondoo za magazeti.